Kwa sasa kiukweli, kwa dunia ambayo tupo, swala la usaliti, swala la kusalitiana katika mahusiano ni swala ambalo kwamba yani kama utachukua mahusiano hata ya watu 100 au watu 10, basi zaidi ya nusu, yani si nusu, zaidi ya nusu ya mahusiano yao watakuwa wanasalitiana. Kama si kusalitiana, basi kutakuwa kuna mmoja anamsaliti mwenzie. Kwa hiyo swala la usaliti kwenye mahusiano kwa sasa hivi yani ni issue ambayo inasumbua watu wengi sana. Unakuta umewekeza kwa mtu, umewekeza inawezekana muda pia, lakini unakuta mtu kumbe anakusaliti, ana mambo yake. Ni issue ambayo inaumiza kiukweli. Mimi katika issue ya usaliti kiukweli, kitu ambacho nimejifunza na niliamua kwenda nacho, niliamua kwamba lazima niondoke na ushindi wangu. Yaani sitakagi kuondoka kwenye mahusiano au kuachana na msaliti ikiwa kwamba nikamwachia ushindi, yani kwamba nikaondoka ikiwa yeye moja bila mimi, yani ikiwa yeye moja mimi bila au tatu bila. Mimi niliamuaga au nilijifunzaga kwamba niwe naondoka na ushindi wangu. Naondoka na ushindi wangu kwa namna gani? Mimi ikitokea nikagundua kwamba mtu ananisaliti, huwaga ninachokifanya nitaangalia kwamba aidha kwa nini ananisaliti au kwamba nimeshagundua ananisaliti. Je, nipo tayari kuendelea naye? Kwamba inawezekana nikaangalia nikaona kwamba labda ananisaliti kwa sababu ambazo zipo ndani ya uwezo wangu, kwamba labda naweza nikafix na maisha mengine akafanya nini yakaendelea. Au inawezekana ananisaliti kwa mambo ambayo yapo nje ya uwezo wangu, yaani kwa maana kwamba inawezekana kuna makosa ninafanya au nilifanya ambayo ndo anafanya kwamba yeye ananisaliti, au kuna vitu sikuvifanya kwa ubora kwamba naweza nikaviongeza na akaendelea kuwa na mimi. Lakini kuna baadhi ya mambo kwamba yapo nje labda ya uwezo wangu, kwamba hakuna namna naweza nikafanya ili labda kumfanya aendelee kuwa na mimi kwamba asinisaliti, tofauti na kwamba ni yeye mwenyewe kuamua, kwa sababu kuna mambo mengine mtu anaweza kaa na kusaliti, ni yeye mwenyewe kuamua tu kwamba aache. Yaani hakuna namna wewe kwamba kuna jitihada unaweza ukafanya yeye kwamba asikusaliti, labda ni kwa uamuzi wake kwamba aamue asikusaliti. Kwa hiyo mimi nikijua kwamba mtu ananisaliti, nikajiridhisha na nitakachokifanya huwa nitaangalia kwamba kwa nini ananisaliti, na nitakachofanya ni kufanya maamuzi sasa kwamba je, baada ya yote baada ya kugundua kwamba ananisaliti, ana mtu mwingine, nitaangalia sasa kwamba je, nipo tayari kuendelea kubaki naye, kwamba niangalie mapungufu, nizibe magepu ili tuendelee kuwa pamoja, niendelee kubaki naye, kwamba ikiwezekana aachane na huyo ambaye yupo naye abaki na mimi, au nipo tayari kumwacha aende, kwamba sipo tayari kufanyaje kuendelea naye kutokana na vyovyote ambavyo nitaona mimi kwa wakati huo. Sasa nikisha fanya maamuzi sawa, mfano kama nimefanya maamuzi kwamba naacha, namwacha aende, kwamba sipo tayari tena kuendelea naye, basi mimi huwa ninachokifanya wala sifanyi malumbano, na wala pia ninaweza nisimwambie kwamba labda nimegundua kwamba ananisaliti. Kama labda nimegundua ananisaliti na yeye hajui, na hata kama anajua kwamba nimegundua kwamba ananisaliti, sifanyagi ugomvi na wala sihitaji ugomvi wala malumbano kwamba nianze kugombana naye kwamba unanisaliti sijui nini ya hivyo vitu huwaga sifanyi. Mimi ninachokifanya baada ya kugundua kwamba ananisaliti, hata kama anajua, mimi nitaondoka kwa amani. Tena kama hajui, labda mimi nimegundua yeye hajui, ninachokifanya mimi ni kuondoka kimya kimya, wala sihitaji malumbano. Unajua kwa nini? Na kitu ninachokiepuka ni nini? Kuna wakati mtu anaweza akawa anakusaliti na akawa ameenda kabisa, yaani kwamba inawezekana upendo wote ameshahamisha kule aliko kwa wakati huo, kwa ule ambaye anakusaliti naye, inawezekana upendo wote upo. Kwa hiyo wewe kuanzisha ugomvi, kulumbana naye, wakati mwingine haiwezi kubadilisha chochote.